يا مسبل الستر يا من حكمك العدل.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu wapenzi, wanafunzi na wafuatiliaji wa vipindi vyetu vya Al Nour Almustafa, leo tunaendelea na somo letu la Kiswahili na tunakwenda kuendelea katika mada ambayo tulianza katika vipindi vilivyopita, mada inayohusu kukua na kuenea Kiswahili katika vipindi mbalimbali vya kihistoria. Katika mada iliyopita tulikwenda au tuliweza kuzungumzia kuhusu kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili katika utawala wa Waarabu, na tukamalizia mada hiyo kwa kuangalia mambo yaliyopelekea kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili katika kipindi cha Waarabu, na mambo hayo tuliyataja makubwa yakiwemo kuenea Kiswahili kipindi cha Waarabu kilichosababishwa na shughuli za kibiashara, dini pamoja na shughuli mbalimbali ambazo tuliziangalia. Katika somo letu la leo tutakwenda kuendelea na mada hii, kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili katika kipindi au katika utawala wa Wajerumani. Kukua na kuenea kwa Kiswahili katika utawala wa Wajerumani. Naomba tuweze kuwa pamoja katika mawasilisho ya kipindi cha leo kwa kwenda kuangalia utawala wa Wajerumani. Hapa tutaangalia ni mambo gani yaliyopelekea kukua kwa Kiswahili katika utawala wa Wajerumani. Lakini kidogo tupate historia fupi ya ujio wa Wajerumani katika bara la Afrika. Kama tunavyojua, Afrika imetawaliwa na Afrika ilitawaliwa nchi mbalimbali kuanzia miaka 1880 na 1884 85. Hapa ilitokezea nchi mbalimbali za Afrika kutawaliwa baada ya kupita mkutano wa Berlin. Mkutano huu lengo kubwa ilikuwa ni kuligawa bara la Afrika na kulitawala. Hivyo kwa upande wa nchi za Afrika kama nchi za Afrika Mashariki ikiwemo Tanzania, basi iliweza kutawaliwa na Wajerumani. Na baada ya mkutano huu watawala mbalimbali wakamiminika katika nchi zetu za Afrika na sisi tukawa tuko chini ya mikono ya Wajerumani. Hivyo kupitia kipindi cha utawala wa Wajerumani ambapo huu ulitokezea katika karne ya 19, ambapo Wajerumani walikuja na kuitawala Tanganyika ambao kwa sasa ni Tanzania kama koloni lao. Hivyo Wajerumani walipofika Tanganyika waliwakuta Waswahili au waliwakuta Wabantu katika sehemu zao mbalimbali ambazo walikuja kuwatawala, na hivyo watu waliowakuta walikuwa wanawasiliana na kuitumia lugha ya Kiswahili katika shughuli zao mbalimbali za kiuchumi, za kisiasa, za kijamii na hata za kiutamaduni. Kwa misingi hiyo basi Kiswahili kilikuwa tayari kimeshaweza kuenea na kukua. Na pia hapa kuna athari kubwa ya ujio wa Waarabu ambao ulipelekea sana Kiswahili kukua. Hivyo walivyokuja Wajerumani wakakuta tayari misingi ya Kiswahili imeshakuwa na kuenea na Waarabu walishaimarisha kukua kwa Kiswahili hicho. Hivyo Pamoja na vikwazo kadhaa kutoka kwa Wajerumani, lakini haikuwa na budi kuenea na kukitumia Kiswahili. Ambapo Wajerumani walipokuja kwao ilikuwa ni shida kukijua Kiswahili, lakini kutokana na wanaokwenda kuwatawala ni Waswahili, ililazimika waweze kukitumia Kiswahili katika shughuli zao mbalimbali kipindi cha utawala wao. Hapo kilichoendelea ni kwamba Wajerumani katika shughuli zao za kiuchumi, shughuli zao za kijamii, za kisiasa na hata za kiutamaduni walilazimika kujifunza na kukitumia Kiswahili katika shughuli zao hizo. Hivyo ilipelekea Kiswahili kuenea na kukua Afrika Mashariki, Afrika kwa ujumla pamoja na dunia. Sasa tutakwenda kuangalia mambo au shughuli za Wajerumani zilivyochangia katika kueneza na kukuza lugha ya Kiswahili. Tutakwenda kuangalia shughuli za Wajerumani zilivyokuza na kueneza lugha ya Kiswahili. Shughuli hizo ni kama zifuatazo. Ya kwanza ni swala zima la elimu. Kwanza ni elimu. Wajerumani walitoa elimu kwa Waafrika ili kuandaa wasaidizi katika utawala wao. Kama unavyojua kwamba baada ya kuja Wajerumani, basi ilibidi baadhi ya Waafrika wawatumilie katika shughuli zao za kiutawala. Hivyo waliwapatia elimu. Mbali na hayo, kwamba masomo yaliyotolewa yalikuwa ni ya Kiswahili au yalitolewa kwa lugha ya Kiswahili, ambapo Wajerumani walijenga shule au skuli sehemu mbalimbali katika Afrika Mashariki, ikiwemo maeneo ya Tabora, maeneo ya Kondoa, maeneo ya Moshi na pia maeneo ya Bagamoyo, ambapo shule hizo zilipojengwa zilikuwa na lengo la kufunza Waafrika, yani wapewe elimu, lakini lugha iliyotumika ilikuwa ni lugha ya Kiswahili. Na hali hiyo iliwapa nafasi kubwa na kupelekea Watanganyika kukijua Kiswahili pamoja na wageni, na hali ambayo ilipelekea Kiswahili kukua na kuenea katika utawala wa Wajerumani. Hivyo elimu ni sababu moja kubwa iliyopelekea Kiswahili chetu ambapo unavyokuona sasa kimekuwa, basi Mjerumani naye alichangia sana katika kukikuza Kiswahili hichi na kuenea katika bara la Afrika na dunia kwa ujumla. Shughuli ya pili au jambo la pili lililopelekea kukua kwa Kiswahili katika kipindi cha Wajerumani ilikuwa ni utawala. Shughuli za kiutawala. Katika sehemu swala zima la utawala kipindi hicho cha ukoloni, Mjerumani alitumia Kiswahili kama lugha ya mawasiliano. Hivyo aliajiri akida. Akida ni wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika sekta mbalimbali kipindi cha ukoloni. Hivyo maakida ambao waliajiriwa hapa walilazimika kwamba lazima wafahamu lugha ya Kiswahili. Na maakida hawa walipewa kazi ya kusimamia shughuli mbalimbali za kiserikali, shughuli ambazo ziliongozwa kwa msingi mzima wa watu kutumia Kiswahili katika shughuli zao hizo. Hivyo kila sehemu Tanganyika Kiswahili kiliweza kuenea na kikakua kupitia swala zima la utawala wa Wajerumani. Hivyo shughuli za kiutawala zilichangia sana katika kukuza na kukieneza Kiswahili Tanganyika, Afrika na dunia kwa ujumla. Jambo la tatu au sababu au shughuli ya tatu ilikuwa ni shughuli za kidini.
Shughuli za kidini. Shughuli hizi za kidini zilichangia sana katika kukuza na kukieneza Kiswahili nchini. Hivyo kama tunavyojua, shughuli hizi za kidini ziliongozwa na wamishonari ambao hawa ni wale waliotoka huko nchi za Ujerumani waliokuja katika bara la Afrika kueneza dini ya Kikristo. Hivyo watu hawa wa dini waliweza kukitumia Kiswahili katika mahubiri yao mbalimbali. Walitumia Kiswahili katika sehemu za makanisa, Kiswahili katika sehemu za umma wa watu wamekaa pamoja, katika sehemu ya kuwahubiria watu ili waweze kujiunga na dini ya Ukristo. Sambamba na hayo, sehemu mbalimbali Tanganyika Kiswahili kiliweza kusambaa, kukua na kuenea katika sehemu hizo. Hivyo mashirika ya mishonari ya Kijerumani yaliandika sarufi ya Kiswahili ya kwanza. Hapa ni mfano tosha kwamba hawa Wajerumani kupitia shughuli zao za kidini waliweza kuandika sarufi ya Kiswahili, ambapo sarufi hii ilisaidia kuweka kanuni na sheria mbalimbali za lugha ya Kiswahili ili wale watawala waweze kukitumia Kiswahili hicho pamoja na wafanyakazi wao. Hali hiyo ilipelekea Kiswahili kukua na kuenea katika sehemu mbalimbali za bara, pwani, Afrika na dunia kwa ujumla. Lakini shughuli ya nne au jambo la nne lililopelekea Kiswahili kukua katika utawala wa Wajerumani ni swala zima la mahakama. Shughuli au masuala mazima mahakama. Hii ilikuwa ni namna ambavyo wale Wajerumani wanaongoza shughuli zao za kutoa hukumu kwa wale wanaotenda makosa mbalimbali katika jamii zetu za Waafrika. Kwa sababu wao ni wakoloni, wao ni watawala, lazima watatokezea wavunjifu wa amani au wanaokwenda kinyume na sheria. Hivyo walipoanzisha mahakama hii kwa lengo la kutoa hukumu kwa wale wote ambao waliokuwa wanakwenda kinyume na sheria za nchi. Sambamba na hilo ni kwamba katika shughuli za mahakama waliweza kusimamia sheria na kanuni mbalimbali za kuongoza nchi. Mahakama zote nchini Tanganyika ziliendeshwa kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Hapa unaona kwamba mahakama mbalimbali Tanzania walizozianzisha katika vituo vyao mbalimbali, mfano Tabora, maeneo ya Dar es Salaam, basi mahakama hizo ziliongozwa kwa misingi na sheria za lugha ya Kiswahili. Hivyo kupitia shughuli hizo za mahakama ziliweza kuchangia sana katika kukieneza na kukikuza lugha ya Kiswahili. Jambo jengine ambalo ni la tano lililochangia kuenea Kiswahili kipindi cha utawala wa Wajerumani ilikuwa ni shughuli za mashamba. Shughuli za mashamba. Wajerumani lengo lao kubwa la kuja maeneo ya Tanganyika ilikuwa ni kuja kuanzisha mashamba ya kilimo ili wapate kuchukua bidhaa na mazao kuyapeleka nchini zao au nchini kwao kwa ajili ya kwenda kuyatia katika viwanda na kutengeneza bidhaa mbalimbali, halafu wanakuja kuziuza katika bara letu la Afrika. Hivyo walivyokuja hawa Wajerumani walianzisha mashamba katika sehemu mbalimbali za Kiafrika ikiwemo maeneo mazima ya Tanganyika na pia Kenya na sehemu mbalimbali ambazo Wajerumani walitawala. Hivyo walianzisha mashamba kutoka pwani na bara kwa kufanya na kuwaajiri wafanyakazi mbalimbali katika mashamba hayo. Kama tunavyojua, kwa sababu waliwaajiri wafanyakazi na wafanyakazi hao walitoka katika makabila mbalimbali na wakaja pale Wanatumia lugha zao za makabila. Lakini Wajerumani waliwalazimisha wale waliowaajiri kuja pale basi watumie lugha ya Kiswahili katika shughuli zao za kilimo. Baada ya kutoa sheria hiyo, ililazimika wafanyakazi wote watumie lugha ya Kiswahili ipaswavyo katika shughuli zao za kilimo, hali ambayo ilipelekea msamiati ulikuwa, lugha ya Kiswahili ilikuwa na kuongezeka watumiaji, na hali hiyo ilipelekea sana kukua na kuenea kwa lugha ya Kiswahili katika utawala wa Wajerumani. Nadhani haya ni mambo au shughuli ambazo zilipelekea kukua na kuenea Kiswahili katika utawala wa Wajerumani, ambapo tuliweza kuangalia elimu, kwa namna gani elimu imesaidia kukuza na kuendeleza lugha ya Kiswahili. Pia tukaangalia shughuli za kiutawala kupitia utawala wao, kwa namna gani wameweza kueneza lugha ya Kiswahili. Pia tukaweza kuangalia shughuli za kidini, hususan dini ya Kikristo ambayo hii ilikuja kupitia utawala wa Wajerumani. Kwa kurejea nyuma kidogo, tuliangalia shughuli za dini ya Kiislamu zilizochangia kukuza na kueneza Kiswahili katika utawala wa Waarabu, lakini leo tunaangalia kwa namna gani shughuli za kidini ambazo walikuja nazo watawala wa Wajerumani kueneza Ukristo katika bara la Afrika zilivyochangia kueneza na kukuza lugha ya Kiswahili. Kama haitoshi, tuliangalia swala zima la mahakama, kwa namna gani mahakama walivyoweza kuzianzisha na kuweka sheria na kutoa hukumu kwa lugha ya Kiswahili, pamoja na shughuli zote za mashamba, za kiuchumi na za kisiasa ziliweza kuchangia sana kuweza kukuza na kuendeleza na kuieneza lugha ya Kiswahili. Hivyo kupitia shughuli hizi, elimu, utawala, shughuli za kidini, mahakama na shughuli za mashamba zimechangia sana katika kuieneza na kukuza lugha ya Kiswahili katika utawala wa Wajerumani. Nadhani hapa tunaweza kufikia mwisho wa kipindi chetu ambapo tuliweza kuangalia shughuli za utawala wa Wajerumani zilivyochangia kueneza lugha ya Kiswahili. Asanteni sana kwa kunisikiliza, lakini msiache kufuatilia vipindi vyetu vingine vya masomo haya ya ziada vinavyopatikana YouTube katika chaneli yetu ya Al Nour Mustafa. Msisahau pia kucomment pamoja na kusubscribe ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vizuri vya kimasomo vinavyosaidia katika kutoa elimu kwa watoto wetu na vijana wetu kwa ujumla. Hapa ndio mwisho. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran.